Nikatii sauti ya Mungu. Mwaka 2019 ulikuwa mwezi wa pili, nakumbuka vizuri. Nikaenda Kenya, mke wangu ni Mkenya. Tukaenda kule kwao kuvunja madhabahu. Nikatoa, nikafanya hivi vitu ambavyo nawafundisha. Amina. Nikafanya hivyo hivyo vile ninavyowafundisha. Ulikuwa ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mke wangu akashika mimba. Nikamwambia Mungu, ninaamini umemaliza hili tatizo. Mungu akamwambia umevunja madhabahu, haudaiwi chochote. Amina. Mimba ikakaa, haikutoka. Hivi tunapoongea nina mtoto wa mwaka mmoja. Mwambie mwenzako si huyo tu, na wengine wengi wanakuja. Tufungue kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23, neno la Mungu limeandikwa. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Haya, hapa Yeremia alikuwa anaandika, alipata ufahamu, alipata kujua kitu ambacho ni muhimu sana, cha nguvu sana. Akakiandika hapa akasema, najua Mwenyezi Mungu, binadamu hana uwezo na maisha yake. Hakuna mtu awezaye kuyaongoza maisha yake. Sasa hii ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Hebu tusikize Kiswahili kigumu. Yeremia 10:23. Neno la Mungu limeandikwa. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake, si kwa uwezo wa mwanadamu. Narudia tena. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekea hatua zake, si katika uwezo wa mwanadamu. Maana yake nini? Unajua saa nyingine sasa kama una uwezo wa kujua lugha zaidi ya mbili na ukaangalia tafsiri ya maandiko, utapata kuona kwamba kila Biblia imezungumza tofauti tofauti, sawa? Unapata maana fulani fulani. Tuko pamoja? Sasa hii inamaanisha, ili uelewe nikufafanulie. Inamaanisha kwamba mwanadamu katika ubinadamu wake ana uwezo, ana nguvu ya kuweza kujisaidia pasipo uwezo au nguvu ya kiroho. Mwambie mwenzako, hauwezi kujisaidia kwa jambo lolote. Hauwezi kufaulu kwa jambo lolote kwa nguvu zako za kibinadamu kama binadamu, bali kwa uwezo au kwa nguvu ya kiroho. Mwambie mwenzako, unahitaji nguvu ya kiroho ili ufaulu katika jambo lolote. Sasa leo mimi nitawauliza na nawauliza sasa hivi, ni nguvu gani ambayo unataka uitumie? Haya, nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu aliye hai, Mwenyezi Mungu, muumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Anaitwa Mungu muumba mbingu na nchi, aliyejifunua kwa mwanaye Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa Mungu akavaa mwili, anaitwa Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Amina. Huyo ndiye Mungu ninayemtumikia. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri. Na huyu Mungu ameelezewa katika ukubwa katika maandiko matakatifu, Biblia. Tuko pamoja? Mungu wa kweli. Ukitaka kumjua, soma Biblia. Mwambie mwenzako, una Biblia wewe? Amesemaje? Ana. Au amenyamaza kimya, umemjazia kwamba ana. Mwambie mwenzako, washe mela mno. Nikikuangalia juu paka chini. Mwambie mwenzako, nikikuangalia juu paka chini. Kama hata mwanaume mwambie vile gharama ya kunyoa, kama ni mwanamke gharama hiyo ya kusukwa. Mwambie. Aha, tuje katika mavazi mpaka viatu. Mwambie mwenzako si chini, nikipiga haraka haraka si chini ya 30,000. Mwambie mwenzako si chini ya 30,000. Lakini Biblia unaweza kupata kwa shilingi 20,000, 25. Mwambie mwenzako kauze cha kwako cha thamani kanunue Biblia. Mwambie mwenzako sikutukani na kuambia ukweli. Ifikie wakati tuthamini mambo ya kimungu.
Mwambie mwenzako kuwa na Biblia. Hata tuachane na mambo ya nguo, unaweza kusema hii nguo ya mtumba nimenunua 5,000 sijui ngapi. Mwanadamu hakosi kujitetea. Wangapi wana simu hapa? Nyosha mkono. Amina. Mwambie mwenzako watafurahi hata ukiuza simu utakuwa. Mwambie mwenzako jitahidi mkutano mwingine kwa majaliwa ya Bwana. Mwambie mwenzako mkutano mwingine kwa majaliwa ya Bwana. Mwezi unaokuja hakikisha unakuja na Biblia. Usije peke yako. Ni afadhali hata ukose nauli ya kurudi, utaipata hapa, lakini uje na Biblia. Mwashobokelo. Mwambie mwenzako kuwa rafiki wa Biblia. Watu wengi hawajui ukweli kwa sababu kweli hautaipata duniani. Kweli utaipata kwa Mungu kupitia neno. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe mwanadamu hauwezi kufanikiwa kwa nguvu ya kibinadamu katika jambo lolote. Ili ufaulu, unataka upate upandishwe cheo, unataka biashara yako iendelee vizuri, unataka watoto wako masomo yao yawe vizuri, unahitaji chochote unachohitaji. Mwambie wenzako hata kama unataka mume huwezi kumpata kwa nguvu zako za binadamu. Hata kama unataka mwanamke mwema, si kila mwanamke sawa. Mwambie mwenzako hakuna chochote ambacho unakitafuta na unakihitaji utakipata kwa nguvu zako. Bwana Yesu, niweke huru sasa. Bwana Yesu, nisaidie. Ninaamini kila matokeo ya magonjwa niliyo nayo, ya maradhi, ya uvimbe, laana, nguvu za giza, za shetani, za kuzimu, za mizimu, za mapepo, za majini, za waganga, za wachawi, za walozi, za wapunga pepo, za wapiga ramli, za watabiri nyota, za njia panda, kwenye kichuguu, kwenye miti, kwenye mawe, kwenye milima, kwenye mapango, kwenye mashimo, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari, angani na nchi kavu, zikaweza kuvunjika kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu. Omba kwa sauti, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, madhabahu zote za giza zikaweze kuvunjika kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu. Madhabahu zote za giza zikaweze kuvunjika kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu. Madhabahu zote za giza za uchawi na uganga, madhabahu zote za giza zikavunjike na kuharibika kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Malaika, malaika wenye panga za moto, tembea, tembea kwa kila mmoja. Malaika wenye panga za moto, tembea katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kwa neema ulionipatia, kwa kibali na kwa mafuta, ninaachilia neema ya msalaba kwa kila mmoja. Ninaachilia neema ya msalaba kwa kila mmoja. Neema ya msalaba inashuka juu yako. Neema ya msalaba wa Yesu ishuke juu yako. Ndio hiyo, ndio hiyo inashuka, ndio hiyo inashuka, inaanza kukufungua, inaanza kukukomboa. Neema ya msalaba ninaifungulia sasa, ninaifungulia sasa. Mathayo 16:19, Mathayo 16:19, Isaya 22:22. Ninafungulia, ninafungulia nguvu ya agano la damu ya Yesu Kristo ya msalaba. Ninafungulia nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba wa Yesu, Kalvari na ya mbinguni. Malaika wenye panga za moto, malaika mahususi wa kuvunja maagano, wa kuvunja madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. E Bwana, e Mfalme, ninakukumbusha kwa neema ulionipatia, kwa kibali na kwa mafuta, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninafungua ukurasa, ninafungua ukurasa, ninafungua faili katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Ninapiga muhuri wa damu ya Yesu. Hilo faili, hilo faili ninalifungua, ninalifungua katika ulimwengu wa roho. Ninafungua faili kwa damu ya Yesu, ninapiga chapa, napiga muhuri wa damu ya Yesu. Faili katika ulimwengu wa roho limefunguliwa kwa wewe kufunguliwa katika maagano yote ya giza, ya familia na ukoo, ya kuzimu na mizimu, ya mapepo na majini, ya wachawi na waganga na walozi. Ninakufungulia faili la kufunguliwa kutoka katika madhabahu za giza.
Hata wako mahali hapa, waguse mahali waliko, waguse mahali waliko Bwana, waguse mahali waliko Bwana. Robo sikantere baba babo shinda riamakoko siande robo bobo sika. Endelea kuomba, usichoke. Omba kwa bidii, omba kwa moyo, omba kwa kumaanisha, omba kwa imani. Mambo makubwa yanafanyika sasa. Malaika wanatembea, malaika wanatembea, malaika wanakugusa. Robo saka. Wahudumu, naomba msaidie watu ambao wana watoto, wasaidie kuwabeba. Robo shikantere baba baboshi ande. Romo ndeke mandere baba boshi. Riamande keseke riamande. Robo kondika shianda. Romaka sikanti. Riamakoko shianda. Robo sikantere baba boshi. Robo sikantere baba. Robo sika. Raba baba. Fungua mikono yako sasa. Fungua mikono yako ishara ya kupokea. Funga macho yako. Fungua mikono. Fungua mikono. Funga macho yako. Pumua ndani na nje kwa nguvu. Chukua hatua imani. Funga macho yako, pumua ndani na nje kwa nguvu. Neema ya msalaba juu yako. Malaika wanakuhudumia sasa. Malaika wanapita, malaika wanapita. Faili katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo limefunguliwa juu yako. Robo sikanteria baba waushika. Damu ya Yesu inaanza kunena, inaanza kunena. Damu ya Yesu inaanza kunena. Uponywe, uponywe, ufunguliwe. Damu ya Yesu ninaituma katika hizo nyaluchu zilizo mashariki, zilizo magharibi, zilizo kaskazini, zilizo kusini, zilizo angani, zilizo nchi kavu, kwenye mawe. Natuma, natuma, natuma nguvu ya damu ya Yesu ya msalaba. Ninatuma kwenye hayo mawe yaliyokufunga, ninatuma kwenye hayo mashimo. Toka kwenye hayo mashimo, nafsi yako iokolewe kutoka kwenye hayo mashimo, nafsi yako iokolewe kutoka katika hiyo makaburi. Funguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Funguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Robo sikantele baba baba baba. Robo sakanta. Neema ya msalaba, neema ya msalaba, neema ya msalaba, neema ya msalaba juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mguso wa nguvu ya jina la Yesu, wa nguvu ya damu ya Yesu ya msalaba. Ria sikantile bababoshi. Ria kasente kimandile bushi. Romoko sikantika. Ria mashikantele babababoshi. Robobo sikantere babababoshi. Robo sikantara baba. E Bwana, kwa neema ulionipatia, kwa kibali na kwa mafuta, ninatamka nguvu ya jina kuu la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu ya agano la damu ya Yesu Kristo. Natamka nguvu ya madhabahu ya mtu wa msalaba Yesu. Ianze kukuhudumia sasa, kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo. Pokea hiyo nguvu kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye pua, kwenye ulimi, kwenye masikio, kwenye nywele, kwenye mabega, kwenye mikono, kwenye kucha, kwenye kiuno, kwenye kitovu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea kwenye kiuno, pokea kwenye mguu. Nguvu inatembea, nguvu inatembea, inakugusa. Roho za kuchanganyikiwa, roho za magonjwa, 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 achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funguka sasa kwa jina la Yesu. Sema sadaka ya damu ya Yesu ni sadaka ya kiroho. Na watu hawajajua, nikupatie huu ufunuo. Nikupatie ufunuo. Sadaka ya Yesu si tu damu, sawa? Sadaka ina vitu vitatu. Sadaka ina damu, ina mwili au nyama, na ina kifo, sawa? Sadaka iliyokamilika ina vitu vitatu. Nikwambie ukweli. Sema damu ya Yesu. Sema mwili wa Yesu. Sema kifo cha Yesu. Ndio maana lile andiko ambalo linabeba ujumbe limesema kuhusu kifo cha Yesu msalabani. Sawa? Kwa kuna maana, sawa? Kwa sadaka ya Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo ni hii ya damu, mwili na kifo chake Yesu msalabani. Sema ya damu, mwili na kifo chake Yesu msalabani. Tunaelewana? Hiyo ni sadaka kiroho. Ili wewe ujiunganishe Mungu huo msalaba wako ambao umekuwa umeubeba muda mrefu, Mungu anataka kutue kwa msalaba wake. Ujiunganishe kwa kuruhusu nguvu ya madhabahu yake Yesu ya msalaba ije kwako, ishuke, ifanye kazi kwa wewe kutoa sadaka yako. Wewe uko katika ulimwengu wa mwili, mimi na wewe tunaishi katika dunia. Tuko katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa kiroho hauonekani, sawa? Lakini ulimwengu wa kimwili ndio huu tunauona, sawa? Kwa hiyo unatoa sadaka yako. Tunaenda kutoa sadaka ya faida kwanza sasa hivi, sawa? Kamata sadaka yako.
Ya kawaida tunakutoa. Na wale ambao walichukua jana bahasha, kama unaguswa kutoa leo sadaka ile ya kwa ajili ya bahasha ile sadaka ya kwa ajili ya Injili, unaweza ukaweka humo pia, sawa? Amina. Amina. Labda hatujaandaa utaratibu, ninaomba hii timu ya Life Changers tutaandaa utaratibu kwa kesho. Tutakuwa na kifaa maalum ambapo tutakusanya maombi, sawa? Kwa nakutia moyo, unaweza ukaandika maombi yako, tutaweka kesho, sawa? Na tutaombea, sawa? Kwa unaweza ukaandika. Lakini wewe ambaye umechukua, nasikia Mungu anasema anatoa kibali. Wewe ambaye umechukua bahasha kwa ajili ya kusupport Injili, kusaidia kazi ya Injili, unaruhusiwa kuandika maombi yako matatu makubwa, matatu makubwa mangapi? Haya, uandike uweke huko kwenye bahasha. Amina. Tumeelewana? Ushers, tusambae basi. Damu ya Kalvari inanikomboa, damu ya msalaba inanikomboa, damu inanikomboa. Sasa kama jana nilipotangaza kwamba hiki ni chombo cha Injili, si kanisa wala si nini, sawa? Kazi yetu ni kukuhubiria, kukufundisha neno la Mungu na kukuombea, na unarudi mahali ambapo. Basi Mungu pia ametubariki na mchungaji, tuna mchungaji hapa kwa sababu hatufungamani na dhehebu lolote, na yeye ameguswa na Mungu, tumtumikie Mungu pamoja. Amina. Basi watu wote tusimame na tunapomwalika aweze kuomba kwa ajili ya kuahirisha. Asante.
Hebu tumheshimu Mungu. Inamisha kichwa chako halafu tuombe. Baba wa rehema, Baba wa tukufu, nani aliye kama wewe? Tuseme nini mbele za uso wako? Je, sisi ni wakina nani? Kama sio yeye Yesu Kristo, sisi tungekuwa wakina nani? Tungekuwa wahuni wa kutupwa. Lakini kwa ajili ya msalaba wako na neema yako, ndiyo maana tumekanyaga katika viwanja hivi. Baba, tunashukuru kwa yote uliyotutendea, wa kike na wa kiume. Tunakurudishia heshima na shukrani kubwa zikuendee. Asante kwa kutumia malaika wa kutuhudumia katika jioni njema leo. Bila shaka hatuna budi ya kufunga muda huu. Tunaamini utakwenda kutenda mambo makubwa na mazito. Roho Mtakatifu akatuatamie na kutufundisha jinsi ya kuishi hapa duniani. Naamini utakwenda kufanya mambo makubwa na mazito zaidi na zaidi, tukifunga kila aina ya mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kokote aliko, wanao tunajikabidhi mikononi mwako. Tunafunga aina zote za ajali za magari na mapikipiki, tukuachilia nguvu na mamlaka ukazidi kutuongoza. Tunaamini utakwenda kufanya, na siku ya kesho tutakuwa mahali hapa tukiwa na afya njema ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na Roho Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Amen.
Amina.
Mungu awabariki.